So guys, kuna habari hapa ambazo zimekuwa habari za ambazo mi mwenyewe sikuwa nataka nije nizizungumze, lakini nimesema tuzizungumze kwa sababu zinahusiana na masuala mazima ya kwamba nchi ya Kenya kwa sasa pamoja na Rais William Samoei Ruto wanalaumika na nchi zingine hapa barani Afrika, ambapo wanaambiwa hao kama Wakenya ama hiyo nchi kama Mkenya ama yeye kama rais wa Kenya ndiye anayerudisha bara la Afrika nyuma. Yaani nchi ya Kenya ndio nchi ambayo inarudisha bara la Afrika nyuma. Na kitu gani ambacho kimefanya mpaka waseme hivi? Kwa sababu vile ambavyo kuna nchi zingine hapa barani Afrika zimeweza kusimama kidete na kukataa mkoloni aendelee kuwafanya kama wakoloni, lakini nchi ya Kenya imekubaliana na kuingiliana na nchi ambazo hapo mwanzoni zilikuwa zinakataliwa kwa sababu zinataka kutengeneza misingi yake ili mradi ziendelee kutumia wana Afrika ama ziendelee kutumia rasilimali za Afrika na ziwafaidishe hao na waendelee kuacha Waafrika yani maskini niseme hivyo, ambapo wamekuja wamesema hapa kwamba, nitasoma kwa Kiswahili alafu narudi kwa Kizungu. Amesema kwamba Kenya inasaidia nchi za magharibi kupata mamlaka barani Afrika huku mataifa mengine yakijaribu kuziondoa. Kwa kufanya mikataba ya kijeshi na Ufaransa na Marekani, Kenya inakuwa kituo cha majeshi ya kigeni. Wakosoaji wanasema Kenya inafanya kazi chafu zaidi kwa ajili ya magharibi katika maeneo kama Haiti na Sudan. Hii inawafanya majirani wengi wa Kiafrika kuhusika na kuhisi kusalitiwa kwa sababu wanataka kuwa huru. Viongozi wa Kenya wanaonekana kujali zaidi kufurahisha magharibi kuliko kusaidia bara lao la Afrika. Njia hii inafanya iwe vigumu sana kwa Afrika kuwa huru kiukweli. Mwishowe, Kenya inachagua sifa za kigeni kuliko imani ya watu wenzake wa Afrika. Aha. Nitasoma kwa Kizungu hapa kama kwa Kimombo vile ambavyo habari hizi zimenifikia na zimesema hivi kwa utaratibu kabisa na kwa upole. Aha. Kenya is helping Western countries gaining power in Africa while other nations try to push them out of Africa. By making military deals with France and United States of America, Kenya is becoming a base of foreign armies. Critics say Kenyans doing dirty work and dirty game for the West in places like Haiti and Sudan. This makes many African neighbors feel betrayed because they want to be independent, yani wawe huru, that is okay. Kenya's leaders seems to care more about pleasing the West than helping their own continent and neighbors. This part makes it harder for Africa to be truly free. In the end, Kenya is choosing foreign praise over the trust of its fellow African people. So hizi ndizo habari ambazo zimeweza kutufikia hapa, na watu wengi sana sana wameweza kuja kwenye comment section na kuweza kulaumu vile vile pia, ambapo wengine wamekuja na kumlaumu William Samoei Ruto directly na wengine wameweza kuilaumu nchi kama ya Kenya directly. Lakini nikwambie tu ya kwamba baadhi ya comment section hapa nyingi ambazo nimeweza kuziona, kama huyu wa kwanza tayari hapa ambaye amekuja na kusema kwamba "Listen, our president doesn't represent our standard." Yani sikiliza, rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto hasimamii yale ambayo tunataka sisi ama hasimamii msimamo wa wananchi wa Kenya. So msimamo ambao umetolewa na William Samoei Ruto kuwakaribisha nchi za magharibi nchini na kuwapa mpenyo nchi za magharibi ili waweze kuendelea kutawala ama kuwekeza mizizi nchini Kenya ni misimamo ama ni msimamo wa viongozi na sio misimamo ya wananchi wa Kenya, ambapo nikumbuke tu juzi ambapo yule rais wa France ambao alikuja nchini Kenya kwa minajili ya kusema ya kwamba anataka kuleta ile unit baina ya France pamoja na nchi za Afrika, ambapo aliweza kupokelewa kwa ukubwa sana nchini Kenya na baadhi ya marais kutoka nchi tofauti tofauti hapa Afrika waliweza kuhudhuria ule mkutano.
Nikwambie tu kuna baadhi ya Wakenya ambao walijitokeza na kuanza maandamano, na maandamano yale yalikuwa ni kwa minajili ya kumtoa yule ambaye ni Rais Macron, rais wa Faransa, ili aweze kutoka nchini Kenya na kusema kwamba hawataki makubaliano yoyote yaweze kuwekwa baina ya Faransa na nchi ya Kenya, kwa sababu wanajua wazi kabisa ni udanganyifu mkubwa na ulaghai ambao unataka kufanyiwa wananchi wa Kenya ili waweze kutumika na waweze kutawaliwa milele. Na ndio maana hapa tunaambiwa kwamba majirani wa nchi ya Kenya ama Afrika ama nchi za Afrika zimeweza kukashifu nchi ya Kenya kwa sababu kunao ambao wanataka wapate uhuru, kina Burkina Faso, kina Ibrahim Traore ambao wanataka wapate uhuru kabisa, lakini wanaregeshwa nyuma kwa hiyo movement yao, wanaregeshwa nyuma ama wanahisi ya kwamba wanaregeshwa nyuma na William Samoei Ruto, kwa sababu yeye anazidi kukaribisha wageni na anazidi kukaribisha watu wageni ama ma investors, yani watu ambao wanawekeza, wawekezaji wageni wengi waendelee kuwekeza nchi zetu za Kiafrika, ambapo tayari Afrika iko na miundo mbinu halisi mizuri ambayo inaweza ikatumia na ikafaidisha wananchi wao. So kuna mwingine ambaye amekuja amesema hapa, "Kenya is a friend of all", yani Kenya ni marafiki wa watu wote. Mwingine amesema hapa, "A leader may seem to likely represent a nation but this one represent his own interest." Yani kiongozi huonekana sana sana yeye ndiye ambaye anawasilisha ama anawakilisha taifa, lakini kwa hili rais wa Kenya anajiwakilisha yeye mwenyewe. That's an individual, he does not represent us. Yani huo ni msukumo wake peke yake ama huo ni msimamo wake peke yake kama rais na sio kutuwakilisha sisi kama Wakenya. I'm sorry but just trying to work out our problems for now. Yani yeye anaomba radhi na kusema kwamba wanataka kusuluhisha shida zao kwa sasa. Yani it is a president not anybody else. Yani hiyo ni masuala mazima ya rais na sio yeyote yule. Mwingine amekuja ameandika paragraph hapo na kusema kwamba Kenya is not acting for Africa, yani nchi ya Kenya siyo Afrika, hiyo ni Kenya na wala Kenya hairepresent Africa, yani Kenya haiwasilishi Afrika. Kaendelea, Kenya is acting on its own individual interest, yani Kenya inajitengenezea yenyewe kwa yenyewe, ama Kenya inafanya vitu vyote hivi kwa minajili yake yeye kama Mkenya. Anyone that feels betrayed, let them do what they can. Yani yeyote yule ambaye anahisi ya kwamba amekuwa betrayed ama kwa Kiswahili tutasema kwamba ametengwa kwa njia moja ama nyingine, ile ajizungumzie yeye mwenyewe. We should not refuse to pursue individual interest and opportunities in the name of what exactly? Okay. Tuone message ya mwisho hapa ambayo imeweza kutuma masuala kama hii. Ruto is not Kenya, yani Ruto sio Kenya. So tukizungumzia kuhusu Ruto tuzungumzie kuhusu Ruto, na tukizungumzia kuhusu Kenya tuzungumzie kuhusu Kenya. Hivyo ndivyo alikuja ongea hapa, na mwingine akaja akasema hapa, please not Kenya not Ruto, no Ruto not Kenya, Ruto not Kenya. Sijui kwa anamaanisha nini. He doesn't serve our interest. So kwa ufupi hapa Wakenya wameweza kumtoka rais wao na kusema kwamba yale matakwa ama vile vitu ambavyo William Samoei Ruto anavizungumza na kuvifanya kule nje, basi si vitu ambavyo hao kama Wakenya wanastahili kumbebea mzigo wake. So chochote kitakachoongelewa kule nje basi kiwe baina ya Ruto mwenyewe ambao anakizungumza, lakini watu wasiweze kutafsiri ya kwamba ni Wakenya ndio wanataka kile kitu ambacho William Samoei Ruto rais wao anakitaka. So video ambayo nitakuachia hapo ni video ya Wakenya ambao wanasukumana na polisi wakitaka kuingia pale kwenye kulikuwa kuna mkutano wa rais wa Ufaransa pamoja na rais wa Kenya ili waweze kumfukuza rais wa Ufaransa kwa sababu walisema hawamtaki.
In partnership with the Nairobi. What has happened in Ouagadougou? What has happened in the Sahel region? We know for a fact that there is no development that has happened in West Africa.
What have they done to the Sahel? What have they done to Cote d'Ivoire? What have they done to Gaddafi in Libya? That's the heritage of French imperialism, not in the 19th century, not even in the 20th century, that's all in the 21st century.